Na awe Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqtadira, ni muweza. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza juu ya kila kitu. Aya hii pana maelezo mbalimbali ambayo yametolewa na ulama tafsir, na Ibn Ashur yeye katika kuielezea aya hii katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir anasema kana a'dhama hailin baina al-mushrikina, kilikuwa kizuizi kikubwa kinachozuia kati ya wale washirikina wa Makka, wa baina an-nadhar fi adillati al-Islam, na kati ya kutizama zile dalili zinazoutambulisha Uislamu. Kizuizi kikubwa kilikuwa ni al-ghurur alladhi gharra tughata ahli shirki, ni ule udanganyifu, udanganyifu ambao uliwadanganya wale waliovuka mipaka katika watu wa shirki. Tena udanganyifu huo wasarafahum, na ukawapondoa wao, an i'mali uqulihim, kuepukana na kule kuzifanyisha kazi akli zao. Kazi ya akili huwa ni kupambanua baadhi ya mambo, lakini kilichozuia akili zao mpaka zisiweze kupambanua mambo ulikuwa ni ule udanganyifu, udanganyifu ambao ulipatikana kutokana na iqbaluhum ala alhayati dunya, na kule kuelekea kwao katika haya maisha ya kidunia, azaila, maisha yenye kutoweka, yenye kuondoka. Walikuwa sana wamepondokea katika maisha ya kidunia, walikuwa wanaitizama sana hii dunia. Tena wakanu yahsabun, na walikuwa wakidhani wale mushriku Quraish walikuwa wakidhani anna alalama, kwamba huu ulimwengu ghaira ailin, si wenye kutoweka, si wenye kufikia mwisho. Maal manake ni marejeo, mwisho, jambo kufikia mwisho. Kwa walikuwa wana itikadi kwamba huu ulimwengu huu tulionao huu hauna mwisho. Tena waqalu, na walikuwa wakisema pia, ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahr, hayakuwa haya tuliyo nayo haya maisha ya kidunia isipokuwa ndiyo haya haya tu maisha yetu ya kidunia ambayo tunaishi na wengine wanakufa, na hakuna kinachotuangamiza sisi isipokuwa ni nini? Ni hizi zama tu, zama, miaka namna inavyozidi kwenda, watu wanaangamia, basi khalas, jambo linakuwa limemalizika. Fa amara Allahu rasulahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake ayadriba lahum mathala alhayati dunya, awatolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia, allati, maisha ya kidunia ambayo gharratuhum bahjatuha, ule uzuri wake umewadanganya wao. Uzuri huu wa maisha ya kidunia umewadanganya wao. Akawaambia Muhammad, wadrib lahum mathala alhayati dunya. Allah anamwambia Mtume Muhammad, wadrib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa maisha ya kidunia, mfano wa maisha ya kidunia, kamain anzalnahu minas samaa, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardi, Fakhtalata bihi nabatul ardi, mimea ya ardhini ikashikamana vizuri. Subhanallah. Wale wanaojishughulisha na kilimo, unapolima wakati mwingine kati ya shimo na shimo weza ukawa unaacha hatua moja ama zaidi ya hatua moja, na ukifika ile mimea ikiwa midogo hivi, unaona kabisa zile space, ile nafasi kati ya mche na mche. Lakini kadri Allah anavyozidi kuteremsha maji ya mvua na kadri ile mimea inavyozidi kukua, zile nafasi zafanya nini? Zinapotea. Unaona kabisa ni kana kwamba hii mimea ilikuwa inapandwa karibu karibu. Hii ndiyo anayokusudia fakhtalata nabatul ardh, ile mimea ya ardhini ikachanganyikana vizuri, ikashikamana vizuri. Lakini yashikamana vizuri kwa sababu gani? Bihi, kwa sababu ya hayo maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha kutoka juu. Mwenyewe akawa akifika pale afurahi kabisa kutokana na bustani yake, muonekano wake ule. Kama huyu bwana aliyekuwa na bustani mbili huku, tuliona namna alivyokuwa akifurahi kwa sababu ya ule muonekano wa nini, wa bustani zake. Lakini ghafla inakuwa tena hali ni kinyume. Allah anasema fa asbaha, inakuwa hiyo mimea hashima, inakuwa ayabisa, inakuwa mikavu, imekauka. Tadhruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na awe Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Hiyo ni kana istimraria, eh? Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, mfano huu uliotolewa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mfano ambao unafanana kabisa na haya maisha ya kidunia. Mfano uliotolewa hapa wa haya maisha tulionayo unakwenda sambamba kabisa na uhalisia jinsi ulivyo. Ibn Atiyya katika tafsiri yake Al-Muharrar Al-Wajiz anasema fakaanna alhayata, ni kana kwamba haya maisha haya, yani bidhalika alhayata dunia, ni kana kwamba haya maisha ya kidunia bimathabati alma, ni kama vile maji. Haya maisha ya kidunia ni kama vile daraja yake, nafasi yake, manzila yake ni kama vile nini? Kama vile maji. Wal khudra, na ule ukijani unaopatikana katika mimea, Ibn Atiyya anasema bimanzilati naimi, ni kama vile nini? Ni kama vile manzila, ni kama vile daraja ya zile neema anazokuwa mtu ameruzukiwa na Allah katika hii dunia. Haya maisha ni sawasawa na maji, tuko pamoja? Alafu ule ukijani unaopatikana katika mimea ni sawasawa na nini? Na neema. Sasa ule ukijani unaopatikana, tunatakiwa hapa tulete taswira. Je, ule ukijani unaopatikana katika mimea baada ya kuwa Allah subhana ameteremsha maji yale ya mvua, huwa unadumu kwa muda gani? Wakulima si wapo? Ndio umeshalima, kati ya wewe kulima mpaka kuvuna pale, tena wakati mwingine unavuna mimea imekauka, sio? Ule ukijani ule unaofurahisha macho ule huwa wadumu kwa muda gani? Yani chukulia mwaka mzima una miezi 12, sio? Ule ukijani huwa unadumu miezi mingapi kati ya hiyo miezi 12? Naam. Mingapi? Mitatu. Miezi mitatu. Subhanallah. Maanake kumbe kwenye mwaka mzima miezi 12 ule ukijani unadumu kwa muda wa miezi mingapi? Hata nusu ya mwaka hujafikia.
Na huo ukijani huo, Ibn Atiya anasema ndio sawasawa na hizo neema anazoneemeshwa mja na Allah subhana katika hii dunia, kuonyesha kwamba neema tulizo nazo, ule muda wa kuwa nazo huwa ni muda mfupi sana ukilinganisha na maisha yajayo huko mbele yetu. Sasa kuna mtu anaona kwamba katika hii dunia hivi ndo kafika, na kwamba mali zile amezipata kwa ilmu yake na ujanja wake. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaambiwa na Allah kwamba wadhrib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa haya maisha ya kidunia. Na hapa ad-dunya imekuja kuwa ni sifa ya hayo maisha, ni kama vile taqyid. Mtu asija akafikiria kwamba mfano unaotolewa hapa ni alhayati al-akhirah. Kuleta dunia ni ili mtu asikusudie kwamba ni maisha ya akhira yazungumziwa. Wadhurib lahum mathala alhayati dunya, watolee wao mfano wa maisha haya ya kidunia. Mfano wa maisha ya kidunia kama in anzalnahu minas sama, ni sawa sawa na maji, ni kama vile maji ambayo tumeyateremsha kutoka juu. Fakhtalata bihi nabatul ardi, mimea ya ardhini ikashikamana vizuri kwa sababu ya hayo maji. Lakini mwisho fa asbaha hashima, ikawa ni mikavu. Tadhruhu riyah, inapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na awe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Allah juu ya kila kitu ni ana uwezo. Subhanallah. Tena ilipokuja aya ile, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, makafiri wakasema siku ya sita Allah akapumzika. Siku ya sita Allah akafanya nini? Siku ya saba. Siku ya saba Allah akapumzika. Yaani Allah anapumzikaje? Wakati Allah anapotaka jambo, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun kun. Allah anapotaka jambo husema kun. Herufi ngapi hizo? Kafu na nini? Fa, fa. Fa inaonyesha nini? At-taqib, yafuatize. Yaani baada ya kun tawali jambo linafanyaje? Ndivyo sivyo? Si mnaomba dua ya man amruhu, ya man amruhu baina al-kafi wan nuni, warajih ya man amruhu ba'da al-kafi wan nun. Ya man amruhu ba'da al-kafi. Tuko pamoja? Kwa sababu Allah akisema kun fa, au anasema ku linakuwa, alafu anamalizia n. Kun fa. Tuko pamoja? Hii kwa mimi bado sijaipatia dalili yake na bado naitafuta. Ya man amruhu ba'da baina al-kafi wan nun. Hii ya man amruhu baina al-kafi wan nun, kwa mimi bado naitafutia nini? Bado naitafutia dalili. Lakini ninachokifahamu kwa mimi ni kwamba ya man amruhu ba'da al-kafi wan nun, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fa kun fayakun. Tayyib. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwamba almalu walbanuna, mali na watoto. Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni pambo la maisha ya kidunia. Mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia. Mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia. Summiya almalu malan li'annahu tamilu ilayhi alqalb. Summiya almalu malan li'annahu tamilu ilayhi alqalb. Kwa nini mali imeitwa mali? Imeitwa mali kwa sababu moyo unafanya nini? Unapenda, unapondoka kuelekea hicho kitu.
Tuko pamoja? Lakini mali usipoitumia katika njia hizi alizoziamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema hadhi yake, hadhi ya mali huwa ni sawa sawa na choo. Tusikilizane vizuri. Mali usipoitumia vizuri katika njia alizoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile mali wanasema huwa hadhi yake inakuwa ni sawa sawa na, kuna mtu ajui choo jamani? Baitul khala, baitul raha, ile choo. Kwani watu kwa nini wanatafuta mali? Kwa nini watu watafuta mipesa? Eh? Kwa nini watu wanatafuta pesa mashehe? Au nyinyi hamtafuti pesa? Kila mtu atafuta pesa, hata mimi natafuta pesa. Kwa nini tunatafuta pesa? Ajabu ni kutafuta jambo ambalo hujui walitafutia nini. Kwa nini tunatafuta pesa?
Tafuta pesa
Naam. Ili naam. Mashehe, kwa nini mnatafuta pesa?
Zikidhie haja zetu, zikidhie haja zetu.
Ili zitukidhie haja zetu. Barakallahu fik. Tunatafuta pesa mashehe, mali ili zitukidhie nini? Haja zetu. Una haja, wataka kununua kanzu, utanunua na nini shekhe? Si lazima una pesa. Una haja, kuna kitabu fulani kinahitajika, unanunua na nini? Si lazima utoe pesa. Kwa hivyo mali tunatafuta lengo kubwa ili zifanyaje? Zitukidhie nini? Haja zetu. Na choo kimejengwa ili nao ukafanya nini? Ukakidhi haja zako. Choo nacho kimejengwa ili kukusaidie wewe, kikusaidie wewe kukidhi. Sasa kuna tofauti gani kati ya choo na mali? Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni pambo la maisha ya kidunia. Na subhanallah, Qur'ani kitabu cha ajabu sana. Angalia hapa, hivi hizi mali na watoto tunazipata tukiwa akhera au hapa duniani? Naam. Sasa aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa mfano wa haya maisha ya kidunia kuonyesha kwamba haya maisha ya kidunia si lolote na si chochote. Kama dunia yenyewe hii si lolote na si chochote, vipi vile vinavyopatikana ndani ya hiyo dunia? Yaani hujaelewa bado? Yaani kama hii dunia yote hii, Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema rakaa mbili kabla ya salatu alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Tuko pamoja? Angesema mathalan khairun min ad-dunya, ni bora zaidi kuliko dunia. Ungelinganisha hizo rakaa mbili na chochote kinachopatikana ndani ya dunia? Au mfano haujaelewa? Kama haya maisha ya kidunia haya, tuko pamoja, mfano wake ndio huo uliotolewa hapa kuonyesha kwamba si lolote na si vipi. Sasa baadhi vile vitu afrad, kitu kimoja kimoja ambavyo vinapatikana ndani ya hiyo dunia, manake ndio kabisa kuwa ni wahina, ni vitu dhaifu na havina hadhi yoyote. Tayib, Ibn Atiya anasema katika tafsiri yake hiyo Al-Muharrar al-Wajiz, kuifasiri aya hii almalu walbanuna zinatul hayati dunya, anasema lafdhuhu lafdhul khabar, ili tamko lililokuja hapa ni tamko ambalo ni tamko la habari, ni tamko la habari. Habari kwenye balagha nakumbuka habari, eh? Tuna habari na tuna insha, sio? Habari ni ile sentensi ambayo Ndani yake unaweza ukakadiria ukweli au uongo. Natoa tafsiri ya juu ili kila mtu anielewe. Ukisema hivi jaa abuka, amekuja nani? Baba yako. Jaa abuka, unafasiri vipi? Baba yako amekuja, si ndio? Hapa kuna mawili, huenda imma ni kweli amekuja au ni uongo hajaji, si ndio maana yake? Maneno kama haya ndio inaitwa habari. Lakini maneno ambayo huwezi kukadiria moja kati ya hivi vitu viwili inaitwa sasa aya hii ilipokuja almalu walbanuna zinatul hayati dunya, anasema Ibn Atiya katika tafsiri yake, lafdhuhu lafdhul khabar, tamko lake ni tamko la nini? Ni tamko la habari. Wamahu qarinatu dha'fa, lakini katika hili tamko kuna dalili ambayo inaonyesha adhafa, udhaifu fil mali wal banina, udhaifu katika mali na nini na watoto. Hii aya ndani yake kuna karina, karinatul halia, kuna dalili fulani ya kihali ambayo inaonyesha udhaifu wa mali pamoja na watoto. Li'annahu fil mithali alqabli, kwa sababu hali ilivyo katika mfano ulio kabla ya aya hii, mfano wa nini? Wa maisha ya kidunia, eh? Katika mfano ule haqqara Allahu subhanahu wa ta'ala amra dunya, Allah amedogesha, amenyongesha kabisa jambo la dunia, wabayanahu, na amebainisha, faka annahu yaqul, ni kana kwamba yeye Allah subhanahu anasema innamal malu wal banun, hakika si vinginevyo mali na watoto, zinatu hadhihi alhayati almuhaqqara, ni pambo la haya maisha ambayo yamedogeshwa kabisa, hayana hadhi. Fala tutbi'uha anfusakum, msifuatize hiyo dunia katika nafsi zenu. Tumeelewana vizuri? Alafu kitu kingine, tayib, kuna aya imekuja katika Surat Taghabun aya ya 15 kama sikosei, aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim, hakika si vinginevyo, hasri Hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Ndivyo sivyo? Mali zenu na watoto wenu ni nini? Ni mtihani. Sasa hasri inapokuja, neno innama linafidisha kwamba hukumu ya mali pamoja na watoto ni hii hapo mbele na sio kitu kingine, si ndio maana yake mashehe? Naam. Ukisema hivi hakika si vinginevyo Muhammad ni mwalimu, manake si mfanyabiashara, sio mfugaji, sio. Yeye anachohusika nacho ni kufundisha tu basi. Sasa hapa Allah amesema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Manake mali na watoto haiwezi kuwa ni chochote isipokuwa ni nini? Ni mtihani. Mbona tena kwenye hii aya anasema almalu walbanuna zina? Kule tumeambiwa ni fitna na haiwezi kutoka kuwa ni fitna. Mbona imetoka tena huku imekuwa ni zina? Maneno haya si watu wanaelewa, si nazungumza sana, inaeleweka vizuri? Mbona huku Allah azungumzia kwamba almalu walbanun zina, zinatul hayati dunia. Hii ni kuonyesha kwamba aliposema Allah kwenye sura Taghabun aya ya 15, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Huo mtihani wenyewe unakuja kwenye sura ya pambo.
Huo mtihani unakuja kwenye sura ya nini? Ya pambo. Na tunajua mtihani ukiufanya vizuri wa kupandisha daraja, unazidi kwenda juu. Ukiufanya vibaya ukafeli, unarudi wapi? Ni kana kwamba Allah anatuambia hizi mali zenu na watoto wenu mkizitumia vizuri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza, basi zitakupandisheni daraja na zitakusaidieni hata mkifa. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bi au waladin, sio waladin tu, lazima awe na sifa ya salih. Sasa hiyo sifa ya salih anampatia nani kama sio wewe mzazi? Manake mtihani huu wa mali na watoto, kama mkiufanya vizuri, mkafuata taratibu za Allah na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtakuwa mmefaulu, na hivi vitu viwili, mali na watoto, vitakupandisheni hadhi na daraja na vitakusaidieni huko mnapokwenda. Kinyume chake mkifeli, ndio mmefeli, na vinakuwa pia ni sababu ya ninyi kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya kidunia, ni pambo la maisha ya kidunia. Na hayatu dunia huwa linatumiwa, hayatu dunia, ibara hii huwa inatumiwa kuonyesha vitu viwili au kimoja kati ya vitu viwili. Tunapozungumzia hayatu dunia, Ibn Ashuri anasema tutlaqu hayatu dunya ala muddati baqa'i al-anwa'i al-hayya ala al-ardi wa baqa'i al-ardi ala halatiha. Hayatu dunya, neno maisha ya kidunia huwa linatumika kuonyesha ule muda wa kubaki aina mbalimbali zilizo hai katika hii ardhi na kubakia ardhi kuwa katika hii hali yake tunaiona. Hiyo ndo hayatu dunia. Maelezo anaelezea Ibn Ashur katika tafsiri yake. Lakini akasema pia neno hayatu dunia hutumiwa pia ala muddati hayati al-afrad, kuonyesha ule muda wa uhai wa kitu kimoja kimoja. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo la maisha ya kidunia. Lakini walbaqiyatu salihat, na matendo mema yenye kubakia, khairun inda rabbika, ni bora zaidi mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora cha mtu kutegemea na kutarajia huko anapokwenda. Huko unapokwenda, huko tunapokwenda kwa Allah subhana, amal, matarajio, kitu bora cha sisi kutaraji ni al-a'malu saliha. Wala mtu asije akataraji kwamba mali zake ambazo ameruzukiwa na Allah katika hii dunia zitamsaidia huko anapokwenda. Mtu asije akataraji kwamba watoto wake huko anapokwenda watafanyaje? Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kitakachotusaidia huko mbele tunapokwenda mbele ya Allah subhana, na kitu bora cha sisi kutegemea na kutarajia ni albaqiyatu salihat. Walbaqiyatu salihat, na matendo mema yenye kubakia, khairun, manake ilitakiwa iwe akhyar, lakini maneno haya mawili huwa hayakubali wizani wa af'al, khair na shar. Tuko pamoja? Walbaqiyatu salihat, matendo mema yenye kubakia, khairun, ni bora zaidi, inda rabbika, mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ndiyo kitu bora zaidi cha mtu kutegemea na kutarajia huko anapokwenda. Sasa baqiyatu salihat ndio nini? Allahu akbar. Ndugu zangu, ulama rahimahumullahu ta'ala katika kueleza albaqiyatu salihat